Nikuonyeshe maajabu ya Marekani kipindi cha mwisho, kazi kubwa inafanya duniani. Najua watu ni Biblia hawasomi, na leo tunataka kuangalia kikundi cha mwisho, manabii wa uongo na kazi kubwa wanafanya duniani, kuanzia Marekani, wakifanya kazi kubwa ili kuondoa watu kwa mpango wa Mungu. Lakini kabla tuanze, niruhusu tuweze kuomba, tumkaribishe Roho wa Mungu ili aweze kutuongoza. Tunaomba. Baba na Mungu uishie mbinguni, jina lako litukuzwe, unayetupenda tena unayetujali, tunakushukuru katika wema wako na ambapo umekuwa nasi, umetulinda ukatuongoza. Wiki mbili zinaisha, umekuwa nasi katika hili eneo ukijitukuza na ukijidhihirisha. Hata jioni ya leo Yesu tunakuomba na kukulilia tunapoanza, anza nasi, hebu tuongoze katika kila hatua, mapenzi yako kutimizwa, na mwisho yote Kristo jina lako likitukuzwa katika yote. Na baada ya yote Kristo, ningekuomba kwamba jitwalie walio wako. Na kuomba jioni ya leo Yesu, kwa unyenyekevu, maandiko ambayo umekusudia yaweze kusomwa tena, wana wako waweze kuyasikia. Yesu, zidi kutukumbusha unapotusamee dhambi zetu. Mwenyezi Mungu tunakulilia, wacha tuone mwana wako kazi kubwa amefanya kwa ukombozi wetu, na tuone venye mbingu inatulilia ili mtu yote asije akapotea. Na jioni ya leo tukiri kwa vinywa vyetu, ningetamani kuhusishwa na ule ujumbe na niingie pale ndani ya imani hiyo ili nitembee mpaka Yesu arudi mara ya pili. Yesu tuongoze tunapoanza, shikilia mitambo, shikilia sauti zetu na hali ya anga, pamoja na msomaji mwonekanie na kunyenyekevu Kristo. Tungetamani ya kwamba tukumbushe maandiko matakatifu, wasikilizaji pia nao ukiwashikilia wakielewa neno lako katika Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tumekuwa sana tukiwa kitabu cha Danieli. Leo ningetamani tuingie kitabu cha Ufunuo kidogo ili tuweze kuona ujumbe mwingine mzuri. Maana Danieli aliandika, yani maana Yesu akiangalia kanisa lake alijajengwa peke yake na manabii, limejengwa pia na mitume. Hebu sikia Waefeso 2 mstari ule wa 20 inasemaje?
Mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii.
Waefeso 2:20 inasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na nani?
Na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Yesu Kristo ndiye. Sasa tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Tumeona nabii Danieli amezungumza. Hebu sikiza jioni ya leo mtume Yohana akitupatia ujumbe wa mwisho, akituonyesha mahali kumejaa alama ya mnyama, mahali kutaonekana pia ikionekana mnyama, na mahali kutaonekana sanamu ya mnyama, zote zikifanya kazi pamoja, ili watu wakiandaliwa, wengi wakipangwa na shetani ili wafungwa kama matuta kwa kuchoma moto. Lakini naye Yesu anaandaa watu kutoka katika hizi system. Ufunuo mtumishi 14 mstari wa 9 mpaka 11, teremka kwa haraka, inasemaje?
Na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema, anazungumzia dunia kwa sauti kuu akiambia, anasema moto wa wae yote, moto akiingia kwa ibada ya mnyama, akikubali sanamu ya mnyama na kupokea chapa ya nani?
akisema kwa sauti kuu, mtu yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake.
Huyo. Sikia. Endelea. Kumbe mtu yote atapatikana kwa ibada ya mnyama, atapatikana kwa sanamu ya mnyama, ataonekana katika hesabu ya mnyama 666, na apatikane katika mnyama. Biblia inasema atapata hasira ya nani? Na ili usipate hasira ghadhabu ya Mungu, maana ghadhabu ya Mungu Biblia inasema inadhihirishwa katika mapigo ngapi?
Mapigo 7
Mapigo 7. Na pigo la 7 ni mvua ya mawe. Mvua ya nini?
ya mawe, mawe,
Mvua ya nini? Kiasi talanta moja. Talanta moja kwa Biblia ni kilo 30 hadi kilo 50. Mvua ya mfuko wa simi.
simiti
Unajua watu wanachekanga Mungu ako na store ya mawe mbinguni. Mungu sio mjaruo mwalimu wako, si ndio? Lakini ako na store ya nini?
ya mawe
Hebu sikiza ili andiko kidogo ili ujue, alafu nikuambie. Ayubu mtumishi kwa haraka nikuonyeshe yeyote atapatikana kwa hii ibada. Tunapomaliza mkutano kesho, ujiamulie kupotea. Ukipatikana kwa hii ibada, mapigo ni saa pigo la kwanza mpaka la saba.
ni 7.
La saba ndio la mwisho. Mvua ya mawe, ukisoma Ufunuo 16:17, mvua ya mawe inakuja duniani kiasi cha talanta moja.
1.
Ndio maana Mungu anauliza Ayubu, umeingia store ambayo iko mbinguni. Hebu sikia andiko linasemaje?
Inasema,
Ayubu 38:22, sikia.
je, Umezingia ghala za theluji?
Mungu anauliza Ayubu, umeingia store ya snow?
Au umeziona ghala za mvua ya mawe?
Umeona store ya mvua ya nini?
Ya mawe nilizoweka akiba
Ambayo hiyo store ya mawe mbinguni imewekwa akiba wakati wa misiba, siku ya mapigano.
kwa wakati wa misiba, kwa siku ya mapigano
Mungu anakuja kupigana na wanadamu waliokataa uongozi wa nani?
wake.
Unajua siku moja wana wa Israeli wameenda vitani. Kuna siku Mungu aliona watu wake watashindwa, akaamua lazima ajipiganie. Mungu akafanya demonstration moja vyenye atafanyia watakaopatikana kwa ibada ya nani? Ya mnyama. Wamekataa maagizo ya Mungu, akaamua kusaidia wana wa Israeli. Mungu ameitupia watu mawe kutoka wapi?
Mbinguni.
Hebu sikia. Yoshua 10 mstari wa 11, sikia.
Inasema, kisha ikawa hapo walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli,
Yoshua 10:11. Kisha ikawa watu wanaokuwa wanapigana Israeli wakitoroka, sikia.
walipokuwa wakikimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni
Safi. Endelea. Ndipo Bwana Mungu ameitupa mawe akisaidia watu wa nani?
wake.
Kipindi cha mwisho ameweka hiyo ikiwa onyo ya mwisho, maana kuna mapigo saba. Sasa ili nisipatikane mapigo saba, lazima nishinde mwenyewe.
Mnyama.
Ufunuo 15 mstari wa kwanza mpaka 4, sikia.
Inasema,
Ufunuo 15 mstari wa kwanza, mtumishi.
kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu
Akaona ishara nyingine katika mbingu.
iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho
Sikia. Akaona malaika saba wenye mapigo saba ya nini?
ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia.
Maana kumbe hasira ya Mungu imebebwa na mapigo saba.
Saba.
Sasa sikiza, maliza.
Tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo
Akaona bahari ya mbinguni katika Yerusalemu jo, nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo.
iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda
Sikia, kuna wale watashinda, wale wenye kushinda, wanaoshinda mnyama, wanaoshinda ibada ya sanamu ya mnyama na hesabu ya jina la mnyama 666,
watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo,
watakuwa washindi, watasimama mbinguni kando ya bahari ya kioo.
mwenye vinubi vya Mungu, nao waimba wimbo wa Musa
Sikia, wanaimba wimbo wa Musa na nani?
mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwanakondoo
Na wanaimba wimbo wa ushindi. Wimbo wa nini?
wa ushindi.
Walioshinda wakiwa mbinguni. Lazima washinde mnyama yupi?
Mnyama.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza.
Kisha nikaona mnyama ikitoka katika bahari,
Ufunuo 13:1 nasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika nini?
bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru, na vichwa vyake inashana juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Mwenye na ana na ana, sikia, vilikuwa ma, sikia, alikuwa na kama kinywa kama yule njoka shetani akapatia mnyama nguvu zake na
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake
tulia mtumishi. Danieli, yaani Yohana anaonyeshwa serikali ambayo itatumika, lakini itafikia mahali inasema akaona moja ya kichwa cha ile serikali kimepata jeraha nini?
la mauti
Itafika mahali serikali kuwa memali, si ndio? Ianguke, lakini baadaye itakuja kuinua.
kiinuka.
Hebu sikiza sasa, maana mnyama ni mfano. Mnyama ni nini?
Mfano
Mnyama ni mfano, pembe ni mfano, kichwa ni mfano. Sasa sikiza, huu ni mnyama gani? Tunaenda kwa haraka mtumishi, halafu tupige hatua. Leo lazima tuonyeshe watu mahali Marekani inaonekana. Maana ili hii serikali tena iweze kuinuka, lazima Marekani ifanye kazi kuleta hii serikali katika utawala tena. Mtumishi, achana na maji sasa, ukuwe tayari. Hebu sikiza. Mnyama anasimamia serikali.
Serikali
Danieli 7:23, sikia.
inasema na mnyama huyo wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Kumbe kwa Biblia mnyama ni serikali.
Serikali
Sasa akaona mnyama akitoka katika nini?
ibari
Sasa kama mnyama ni serikali, bahari inasimamia nini?
nini?
Isaia 17 mtumishi mstari wa 12.
Aha, uvumi watu wengi wanavuma kama uvumi wa bahari
Sikia. Kumbe kwa Biblia bahari inafananishwa na dunia iliyo na watu wengi.
wengi.
Akaona serikali inatoka dunia iliyo na watu wengi, lakini ile serikali ilikuwaje? Ufunuo 13 mstari wa kwanza, sikia.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10.
Sikia.
Inasema mwenye pembe 10, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Ana. Akaona serikali iliyo na pembe 10. Kwa Biblia tuliona Pembe inasimamia Akaona serikali itafika igawanyike ilete wafalme 10, lakini akaangalia katika vichwa vya ile serikali ilikuwa na majina ya makufuru.
wafalme. Makufuru.
Tunaenda direct mtumishi. Kukufuru ni kufanya nini?
Nini?
Marko 2 mstari wa 7.
Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Safi.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa moja, ndiye Mungu.
Kumbe ni serikali itakuwa inadai kukufuru.
Kufuru.
Na kukufuru Biblia inasema ni kudai kusamehe nini?
Dhambi.
Kukufuru ya pili, Yohana 10 mtumishi 33.
Inasema Inasema 33.
Yohana 10:33.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema
wakaambia Kristo kwa ajili ya kazi njema
hatukupigi kwa mawe, bali kwa kufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu.
Kumbe mwanadamu akijifanya huyo Mungu anakufuru.
Anakufuru.
Itajifanya Mungu kwa njia gani? Ufunuo 13 mstari wa 6, sikia.
Inasema akafunua kinywa chake.
Ile serikali ikafunua kinywa chake Ni serikali itakuwa inamtukana nani?
amtukane Mungu. Mungu.
Itatukana Mungu Sasa jina la Mungu ni gani ambalo anatuka?
na kulitukana jina lake. Tukana.
Direct injection. Yohana 17 mstari wa kwanza na mstari wa 11, sikia.
Maneno haya
Yesu anazungumza akituonyesha jina la Mungu, anasema maneno haya Yesu aliomba akiangalia mbinguni akasema,
wala mimi simo tena ulimwenguni.
Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa.
nani? Yesu anazungumzia anaenda mbinguni kwa Baba nani?
Mtakatifu.
Na serikali itakuwa inatokana na jina la Mungu nani?
Baba Mtakatifu.
Sasa Danieli na Yohana wanaona serikali ndio serikali ya Rumi, ni Roma ya kipapa, inaongozwa na papa anajiita Baba Mtakatifu.
moja, Mtakatifu.
Sasa hii ndio serikali ilichukua tambo, ikapewa mamlaka, kiti cha enzi na shetani, ikaanza kutawala dunia, ikaanza kuharibu sheria za Mungu, ikaleta philosophy kama zile za Grecian Empire, ikaanza kupinga neno la nani?
La Mungu.
Eti huwezi elewa neno la Mungu mpaka uweke usayansi ndani yake. Maana hiyo ndio ilikuwa. Na unasikia serikali ilikuwa mfano wa chui.
Wa chui.
Mwili ni wa chui, tabia ya chui. Serikali ya Greece itakuwa na tabia ya Greece, itakuwa pia na tabia ya dombo, kuanza kugonga sheria za nani?
Za Mungu.
Ukisoma Danieli 6 inaonyesha Danieli aliguzwa, wakaanza kumpiga na sheria za nani?
Za Mungu.
Medo-Persia. Na ndio unaona alikuwa pia na tabia ya simba, akileta ibada ya jua, watu kuamini watu wakufa nenda mbinguni, marubabu, si ndio? Kuleta ibada zingine ambazo badia. Ndio unaona serikali ile ikawa Roma ya kipapa. Shetani akaweka kiti ndani ya Lakini mimi nasema ile serikali ilitawala miezi 40 na ngapi?
kanisa. Na miwili.
Miezi 42. Mtufunuo 13 mtumishi, mstari ni ule wa 4 na wa 5, sikia.
Inasema 5. Inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Sikia.
Inasema na kunena maneno ya makufuru tena
Mtumishi kwa mstari wa 4. Soma mstari wa 4, tuko pamoja.
Wakamsujudu huyo mnyama.
Wakamsujudia ile serikali ikaanza kuabudiwa.
Inasema na wakamsujudu yule joka.
Safi.
Kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo.
Joka shetani alipatia serikali nguvu na uwezo.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyo?
Wanauliza nani afananaye na hii serikali?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Nani ako na uwezo kufanya vita na serikali ya Roma?
Ya Roma.
Marisa.
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
muda Serikali katawala muda wa miezi ngapi?
42.
Jana tumeangalia kaanza kuleta ibada badia. Na ndio unaona wakati serikali iliinuka, Biblia inasema ilifika mahali ikapata jeraha nini?
La mauti.
Lakini katika ile serikali kuna tukio lilikuja kuinuka wakati inakuja kuanza kutawala miaka 42, ilifanya kazi kubwa, ikatesa watakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa sababu gani? Wakati anaitwa the father of Reformation, mwalimu wangu, si ndio? No, not the father, the morning star of Reformation. Anaitwa nani? John Wycliffe. Akasema ya kwamba lazima Biblia isisomwe peke yake na clergymen, wacha itafsiriwe katika lugha za watu. Lugha za nani?
Za watu.
Ili kila mmoja aweze kujisomea Biblia.
Biblia.
Ndio padri mmoja kutoka nchi ya Germany anaitwa Martin Luther akawa anasoma Biblia, akaona ni kweli niko kwa hii serikali, lakini kuna vitu tunafanya kinyume na Biblia.
Biblia.
Akaanza kukosoa ile serikali, na alipoanza kuikosoa akaandika makosa 95 akaipandika katika University ya Wittenberg pale Ujerumani kuonyesha makosa ya serikali ya Roma.
Ya Roma.
Alipoiweka ndio Protestanti unaanza mwaka wa 1517.
7
Na saba. Na wakati Uprotestanti unaanza, hapo ndio ukaanza ukisema ya kwamba lazima watu warudishwe katika mizizi ya Biblia.
Ya Biblia
Ndio ukaanzishwa na kitu ndio Sola Scriptura, Biblia na Biblia pekee kama msingi wa imani na mafundisho.
Na mafundisho.
Na wakawa wanafundisha mpinga Kristo anakaa Roma, yeye ndiye amekataa mafundisho ya nani?
Ya Biblia.
Uprotestanti ukaanza. Wakati Uprotestanti ulianza, serikali ya Roma ikatengeneza kikosi cha dharura. Kikosi cha nini?
Dharura.
Kikiongozwa na the Black Pope, amezoea kuvaa magwanda ya black. Tuko pamoja?
Hey.
Huyu unaona alichaguliwa, huyu unaona ako kanisani, sio huyu ndiye ana control system ya Roma yo Maana hiyo ndio system.
yote.
Wakatengeneza 1534 wakishirikiana na St. Ignatius Loyola, kikundi kinaitwa The Order of the What?
Jesuit.
Jesuit, ili kupinga Uprotestanti.
Protestanti.
Na wakaamua ili Uprotestanti uanguke, lazima tuchukue nyadhifa kuu cha serikali, tufungue mashule ili watoto wafundishwe mfumo wa serikali ya Roma, ili watu warudi katika mama yao.
Ya Roma,
Na ndio walipotengeneza wakasema tunaweka vikundi tano vya kuangusha Uprotestanti. Kikundi cha kwanza kinaitwa Freemason, ambacho kimebeba wachungaji, tunaangalia na manabii wa uongo walioroza kuangusha watu kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Wakatengeneza Uislamu. Kikundi cha tatu Secret Society, kikundi cha nne Illuminati, tutaangalia kesho Illuminati na miziki, na kikundi cha tano inaitwa WCC, World Council of what?
Of Churches.
Na ninaona walipotengeneza Secret Society ni vikundi vinadili vyakula unachokula mbalimbali, si ndio?
Na
Unaangalia vyakula fast food vya kumaliza watu kwa haraka, mandawa na vaccines na hizi zinakuja magonjwa hii, hizi vikundi zinapanga dunia kupunguza dunia kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Sasa wakati Protestanti ulianza, wakaanza kuwao watakatifu wa Mungu, na ndio unaona kanisa linakimbilia nyikani. Hebu sikia Ufunuo 12 ndio uweze kuona ilifika mahali waliorudi katika Biblia wakaanza kuuawa na hii serikali. Kanisa likakimbilia kichakani, wakaingilia mapango ili waweze kukimbilia maisha yao. Hebu sikia Ufunuo 12 mtumishi, anzia mstari ni ule wa 14 inasemaje?
Inasema 12:14, Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake
Safi. Kanisa lile Safi. Endelea. Safi. Kanisa likakimbilia Kwa sababu gani?
nyikani.
Lilianza kuteswa. Naona serikali ya Roma ikaua watakatifu, ikatawala kwa miaka 1260 na 60 mwalimu wangu, si ndio? Ndio inaitwa kipindi cha miaka 40 na miezi 40 na ngapi?
Na miwili.
Miezi 40 na ngapi?
Miwili.
Kwa Biblia mwezi uko na siku 30.
30.
30. 30 times 42 inakupatia 1260 what?
Days.
Kwa Biblia siku moja ni sawa na mwaka Hiyo ni Ezekieli 4 mstari wa 6 ama Hesabu 14:34.
moja.
Sasa kanisa lile likatawala kutoka wakati serikali inachukua tamo mwaka wa 538 baada ya Yesu kupaa mpaka 1798 wakati linapata jeraha la mauti, wakati kiongozi huyu alikamatwa, maana lilianza kulinga, nani hakuna uwezo kushindana nasi? Akatumwa kiongozi anaitwa General Badia aliyetumwa na Napoleon Bonaparte, akaingia mji wa Roma, akamkamata Papa, akamchukua mateka mpaka mtaa ule alipokaa pale akakufia France. Serikali ile ikakosa nguvu tena kama nguvu ya kiserikali, ikabaki na nguvu ya kikanisa peke yake.
Serikali
Sasa angalia, serikali ile ikatawala. Biblia inasema ilipotawala ikaua watakatifu wa Mungu Unaona wanaambia watu, mtumishi, sisi zote tunakusanyika siku ya nini?
wengi. Ya kwanza
Ya kwanza ya jua, kwa maana ndiyo siku ya kwanza baada ya Sabato.
Ya Sabato.
Ndio unaona wakaleta, wakaanza kuharibu imani. Na ndio unaona wakaleta batizo badia ambazo zilianza kukuja. Waliokatana na mafundisho kama haya, Biblia inasema wakaanza kuuawa.
Kuuawa.
Wakaanza kuuawa. Watakatifu wa Mungu wengi walioamua kurudi katika Biblia wakateswa, wengi wakachomwa moto. Lakini jambo la kushangaza, hakuna mpendo wa Mungu alikufa akiwa na huzuni.
Huzunika.
Walikufa wakiimba nyimbo za sifa, maana kifo haingezuia ukweli wa Mungu usipenye dunia.
Duniani.
Angalia, walianza kuua mitume, wakaendelea. Wakati injili inasambaa duniani, wakazidi kuua, kanisa likaingia nyikani. Wanaitwa the Waldenses, waliokuwa wanatetea kweli. Ikafika mpaka wakaanza kushika watu wa Mungu, akina Jonas, akina Jerome, akina Martin Luther, waliotetea kweli ya nani?
Ya Biblia.
Ya Biblia, wakaanza kuuawa. Nataka kuonyesha kitu uweze kuona serikali ikatesa watakatifu wa Mungu. Ndio unaona unapoletewa injili ya Biblia unaanza kuikejeli. Kuna watu walimwaga damu ndio hivi Biblia ikufikie.
Ukweli huu siku ya leo, lakini wewe unachezea ukweli wa Biblia. Naona Paulo anasema hatujatetea, hatujashinda dhambi kiasi cha kumwaga nini?
Damu.
Kiasi cha kumwaga damu. Wapendwa walimwaga damu, lakini leo siku ya leo unapoletewa kweli ya Biblia, wewe ni kujipiga kifua. Wacha nikuonyeshe kidogo. Watakatifu wa Mungu wakauawa. Viwanja vilivyokuwa vimetengenezwa na serikali ya Grecian vya kuchezea mipira na kukimbiza horse racing vikatumika sana kuua watakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Ikakuwa ni viwanja vyenye vinachezewa leo mpira, vilikuwa ni viwanja watu wanakuja kikundi kikubwa, wanakuja kushuhudia watakatifu wa Mungu, wengi wakiliwa na simba, wengi wakikatwa na kuoa nyama na hii serikali, kwa sababu ya Biblia peke ya nani?
Peke yake.
Maana Mungu alikuwa ameonya akawaambia, itafikia mahali watakatifu wa Mungu watakaosimama katika kweli na imani ya Yesu itabidi watengwe na kanisa na waua Yohana 16 mstari wa kwanza, sikia.
wauawe. Inasema
Yohana 16:1 inasemaje?
Yohana 16:1 Inasema maneno hayo,
Safi. Yesu anaambia wanafunzi, maneno haya nimewaambia kwamba msije mkachukizwa.
msije mkachukizwa, Watawatenga na masinagogi.
Akawaambia kipindi kinakuja mtatengwa na makanisa mnayopenda.
Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
Wakaanza kuwa watakatifu. Ndio maana wakaua mtume moja moja, wakafikia mpaka Yohana wa Patmo ambaye anatuandikia kuonyesha venye wapendwa waliuawa. Biblia inasema Yohana akawekwa katika mafuta hii unapikanga nayo ngumo inachemuka ili Yohana uawe, lakini Yohana hakukufa. Wakamtoa, wakamtoboa macho, wakamtupa katika kisiwa cha Patmo, wakidhani wamemmaliza ataliwa na wanyama. Kumbe Mungu anataka kumuonyesha, atuandikie ujumbe wa siku za mwisho utakaotufikia, tuonyeshwe historia ya dunia, vyenye kanisa hili limeua watu na vyenye wengi wamekufia Biblia Mwenyezi Mungu, ili ujumbe ufanye nini?
Utufikie.
Utufikie. Wapendwa wa Mungu, wengi wakafa wakitetea kweli, wengi wanawekwa gerezani, simba zinawekwa siku 7 bila kukula, watu wanakuja kusherekea waliokubaliana na hii serikali wakiona wapendwa wa Mungu wakiuawa, lakini hakuna mpendwa alikufa. Ukitaka chukua simu yako jioni ya leo, ingia kwa simu, andika the tortures of the Roman Empire during Dark Ages, uone vyenye walitesa watakatifu wake Mwenyezi Mungu. Hebu cheza hii video kidogo uweze kuona. Kiongozi mkatili Nero aliongoza wakati Paulo ako alikuwa serikali, akaanza kuwa watakatifu wa Mungu, akamkata mpaka Paulo kichwa kwa sababu ya kutetea imani.
You may give the signal, Peace, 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 my children, Lord.
Mitume wakauawa, akina Petro wakitetea ukweli, ikaendelea serikali ikiwa, na ndio unaona hakuna mpendo alikufa na huzuni, walikufa wote wakiwa shujaa wa imani, wakijua kifo chiwe mwisho, Yesu atatufufua.
Numb their wounds, soften their pain, give them strength, O Savior. See that man. Blessed are you, my children, who died in the name of Jesus.
Lakini wewe leo unaletewa ujumbe ni kujipiga kifua, wao wanaingilia imani yangu, tutaingilia maana waliokosa njia.
I say to you that today with him in paradise.
Hebu enda kitabu cha Isaia 1 mstari wa 3, mtumishi.
Hear where Nero rules today. Christ rules forever.
Imani watu wamejiwekea wakikataa kweli ya Mwenyezi Mungu. Angalia venye watakatifu walikufia Injili.
Who is that man? I think he is their leader, a man called Peter. He escaped us before. But he said Christ would replace me. What sort of...
Wapendwa walikufa wakiimba wakiwa na furaha kwa sababu wanajua wamepigana vita vya imani.
Verse
Wacha leo mlevi anakufa ama mtu mkora amekuwa katika kanisa kwa jina la Yesu, alafu mnasema amepiga vita vya nini? Vita vya imani vilikufia, watu walikufa kwa sababu ya kweli ya Biblia. Nataka nikuonyeshe kidogo, ili wewe unayechezea kweli ya Yesu inayekuja kwako, wengi wamekufa kwa ajili ya kweli, wewe ukichezea imani kipindi cha mwisho.
These dogs have effrontery even in death. The lions will sing louder, I think.
Angalia wapendwa wa Mungu venye walikufia imani. Halafu unachezea imani siku ya leo. Unaambiwa acha kufanya kazi na Sabato. Wewe mwenyewe unang'ang'ana kutafutia familia, tafuta, lakini kuna Bwana wa mabwana, Yesu Kristo aliyetetewa na wengi, bado anazidi kutetewa, anakuita na anakulilia. Nataka uweze kuangalia wewe unayechezea imani kipindi cha mwisho. Watu wa Mungu wengi Watu wengi wanararuliwa ngozi, unafungiwa farasi, unavurutwa, wengi wakikufia imani, lakini leo unaambiwa unachezea imani. Angalia watakatifu wa Mungu, vyenye wengi waliliwa na simba, wengi wakasurubishwa chini, kichwa chini, wengi wakang'olewa ngozi ya mwili wao kwa sababu imani ya Yesu Kristo. Ndio unaona inaonyesha serikali ilitumia vifaa, kifaa kimetengenezwa, kimechomerewa misumari, unaingizwa ndani, unafungiwa, inadunga kila mahali, damu inatiririka. Hebu finya video inayofuata niweze kuona vifaa zilitumika, the torture zilifanyika kwa watakatifu wa Mungu, alafu wewe unapewa injili leo unaanza kusema naingilia imani yako. Sikiza, tumekosa njia, lakini kuna kipindi kinakuja utaanza kutafuta wahubiri waliohubiri hapa wakuhubirie, itakuwa too late, lakini una nafasi ya kuja kwa Yesu.
In the Museum of Torture Instruments in San Marino in Europe, the torture devices which were used during the Dark Ages are displayed.
Angalia vifaa vilitumika. Inaitwa yani museum iliyoko Italy, ikionyesha vifaa vilitumika kipindi kikubwa cha zama za giza, wapendwa wa Mungu waliouawa.
Iron Maiden.
Angalia vifaa kama hizo, imetengenezwa mfano wa kichwa cha mtu, mahali mwili inaweza ingia, lakini ndani kuna spikes, unaingizwa, unadungwa, damu inatiririka, unakufa kwa uchungu kwa sababu ya Biblia.
It is one of the representative torture devices from the medieval period. It is an iron cabinet with a spike-covered interior, with iron spikes about 8 inches long. When a person is enclosed inside, the whole body is pierced with the pointed iron spikes and is fatally injured.
Angalia, inaitwa mateso ya serikali ya nini? Ndio naona kiongozi huyo marehemu amelala mwaka 2016 alipochukua hatamu, ikabidi aombe makanisa ya Kiprotestanti msamaha, maana kanisa la Roma liliua Wakristo milioni 50. Ndio na kanisa mali limesimamishwa kwa sababu ya damu ya watakatifu wengi, ndio limesimama duniani. Na ndio serikali Mungu anasema kama utaua kwa upanga, lazima nao uue kwa nini?
Kwa upanga.
Ndio unaona, na ninapokuelezea ni kukuonyesha shetani anafanya kazi, lakini Mungu angetamani akuokoe jioni ya leo. Lakini wewe unakutafuta uokolewe. Umesema ya kwamba wanaingilia imani yangu. Sikiza, hatuwezi ingilia ng'ombe wala punda, maana punda wanajua Yesu, kuku wanajua Yesu, wanamshukuru kila wakati. Mwanadamu ndiye amesahau. Isaia 1 mstari wa 3, sikiza.
Inasema ng'ombe amjua bwana wake
Ng'ombe anajua bwana wake na punda anajua kibanda cha bwana wake, bali watu wa Mungu hawajui.
na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Watu wangu wamekataa kufikiria. Ndio maana Kristo akiangalia kizazi cha leo, wengi wametetea kweli, hatuko tayari kutetea kweli. Mungu anasema imani ya kweli lazima itetewe, hata kama tutakufa, tunakufa tukiitetea. Yesu mfalme wa amani anakuja. Swali linabaki, nini na kufanya usimtetee Yesu? Na ninaona wakati waliua watakatifu, Mungu akatangaza akasema, ukimaliza watu wangu nawe lazima umalizie.
Maliziwe.
Ufunuo 13 mstari ndio ule wa 10, sikia.
Inasema mtu akichukua mateka
Yesu akasema Ufunuo 13 mstari wa 10 nasema, mtu akichukua mateka moto hata.
atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga.
Na ndio naona wakati serikali iliua kiongozi akachukuliwa mateka, na kiongozi anaitwa General Berthier aliyetumwa na Napoleon Bonaparte, kiongozi wa France, akamtuma akamchukua mateka, na alipochukua papa anaitwa John Pius, alipochukuliwa akafungwa France, na alipofungwa kafa. Serikali ikanyimwa mamlaka tena, ikabaki bila serikali, ikabaki ni kanisa pekee yake. Na ndio naona 1798 ikapata jeraha mauti, na ilipopata jeraha mauti, watakatifu waliokuwa wanatoroka wasioona hii serikali wakasaidiwa, bila sema wakavuka bahari, wakapata nchi haina wa.
Peke yake. Watu.
Hebu sikia Ufunuo 12:15. Ni kuonyesha serikali inayoanza na 1798 ambayo itatumika sana kurudishia Roma nguvu kipindi cha mwisho.
Cha mwisho.
Na ndio maana Roma leo wamechagua anaitwa Papa kutoka nchi ya Marekani.
Marekani
Ndio Marekani imalize kazi. Nataka kuonyesha kipindi cha mwisho. Wewe unafikiria uchaguzi uliofanyika wiki mbili imepita mwalimu ulikuwa ni wa kawaida. Kipindi cha mwisho kimefika, lakini hatuoni.
hatuoni
Nilikuwa naangalia news jana mtumishi. Nikiangalia visa vimeripotiwa juzi, visa 7,800, 78,000 visa vya corona, na watu 19 wameanza kufanya magonjwa imeanza kurudi tena.
tena.
Mungu anasema tujiandae, kipindi cha taabu kinakuja. Swali linabaki, una uhusiano na Mungu ama wewe ni kukaa tu duniani kipindi cha mwisho?
Tuna dunia saizi ikiangalia maisha ni magumu, mambo imeharibika. Mungu anasema kitabu cha Luka 21:25, tunapoona mambo haya tunafaa kugeuza nyuso zetu juu, maana ukombozi wetu umefanya nini?
Umekaribia.
Umekaribia. Yesu anakuja kuchukua walio wake. Swali linabaki, wewe unayecheza na dhambi utaokolewa lini? Hebu angalia 1798 watakatifu wakaanza kutoroka hii serikali wakitafuta mahali watajificha. Hebu sikia Ufunuo 12:15.
Inasema nyoka akatoa katika kinywa chake
Safi. Nyoka shetani akaamua kumaliza watakatifu, akatoa katika kinywa chake, safi, maji kama moto.
nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanyaye kuchukuliwa na mto ule, nchi ikamsaidia mwanamke.
Safi. Biblia inasema wakati maji yalikuwa wakitoroka, nchi ikamsaidia nani?
Mwanamke.
Na ndio tunapata serikali nyingine inaonekana itoki kwa maji, inapatikana katika nchi mahali hakuna watu wengi.
kavu,
Ilianzishwa na Wakristo waliokuwa wanatoroka serikali ya nini? Na ikaanzia mwaka wa 1798. Ni serikali gani? Ufunuo 13:11, sikia.
Inasema kisha nikaona mnyama mwingine akipanda kutoka katika nchi,
Akaona serikali nyingine ikipanda kutoka katika dunia.
Naye alikuwa na pembe mbili.
Unajua maji inasimamia dunia iliyo na watu wengi.
Watu wengi.
Nchi ni mahali hakuna watu. Sasa serikali hii ilianzishwa na watakatifu wanatoroka, ambao walikuwa wanatoroka wasiona serikali ya Roma.
Ya Roma.
Ndio serikali inaonekana wakatengeneza serikali moja. Walipopata nchi on the west side of Europe, wakaona nchi ambayo haina watu, wakaamua kuinherit, wakaamua acha tujenge serikali iliyo na pembe ngapi?
Mbili.
Pembe ngapi?
Mbili.
Soma andiko.
Naye alikuwa na pembe mbili, mfano wa mwanakondoo.
Mnyama yule alikuwa na pembe mbili, Akaona serikali imeanzishwa ikiwa na pembe ngapi?
Mbili.
Mfano wa nini?
Wa mwanakondoo.
Serikali imeanzishwa na mfumo wa Kikristiano, mfumo wa mwanakondoo.
Mwanakondoo.
Kwani mwanakondoo ni nani? Yohana 1:29, sikia.
Na siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu.
Ameona. Akasema, tazama, aichukue Kumbe kwa Biblia mwanakondoo ni Yesu Kristo.
Kristo.
Sasa serikali ilianzishwa ikiwa na pembe mbili, inaitwa taifa lililoanzishwa. Hata ukichukua simu yako, taifa lililoanza kuonekana mwaka 1798 likiinuka duniani inaitwa taifa la Marekani. Lilisimamishwa na misingi mbili, pembe mbili, Uprotestanti na inaitwa nini? Republican. Maana yake Republican wanataka wasiongozwe na mfalme, maana wameteswa na wafalme, mfalme wa serikali ya Roma. Wakaamua tunahitaji serikali ambayo iko na uhuru, ikiongozwa na
Na serikali
na president, sio mfalme. Wakasema ya pili, kila mmoja kwa hii serikali ako na uhuru wa dini.
Wa dini.
Marekani ikainuka na mfumo wa Kikristiano. Taifa la Marekani likaanza kuonekana likiinuka. Ndio Mungu akasema tuangalie Marekani vyenye inakuwa kama mahindi ama mche ukipanda ikianza kukua ikikua ikikua. Biblia ikasema itafika mahali bandara Marekani iendelee kama kwa mfumo wa Yesu, ianze kunena kama nani?
Kama joka.
Hebu soma maandiko inasemaje?
Inasema alikuwa na pembe mbili mfano mwanakondoo,
Alikuwa na pembe mbili mfano wa Yesu Kristo, Marekani kaanza kunena kama nini?
akanena kama joka. Kama joka.
Kama nini?
Joka.
Shetani akaanza. Ndio unaona wakati Roma ilianza kuirudi katika Congress ya Marekani, wakati John F. Kennedy alikuwa rais wa Marekani, alipokataa kumruhusu Papa wa Roma kukuja na Congress ya Marekani waungane pamoja, John F. Kennedy akakuwa assassinated, akauawa. Washington na Bush walipoingia wakaruhusu Roma. Na niona saizi wakaanza kufanya handshake. Na nataka uweze kujua hakuna handshake duniani inakuanga na Ujipange.
Na uzuri.
Handshake yote hata ukisoma kwa Biblia zote zimekuwa na Mfano, wakati Ahabu mfalme Israeli alishikana na mwanamke kahaba, wakati kanisa na serikali zinakuja pamoja, maana kwa Biblia ni mwanamke.
Na shida.
Wakati Yezebeli walishikana na serikali, Biblia inasema nani alikuwa taabani?
Mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu, nabii wa Mungu Elija. Wakati Agano Jipya maadui wawili wanakuja pamoja, Yesu anapozaliwa. Hebu sikia mtumishi kwanza kabla Yesu akuje. Ilibidi Herode na Herodia wakuje pamoja, mwanamke na mfalme Herode, kanisa na serikali walipofanya handshake, kichwa cha nani kilitishwa? Yohana Mbatizaji.
Ya Yohana.
Wakati Yesu anakuja, handshake ikafanywa, maadui wawili hawakuwahi elewana. Hebu sikia Luka 23 mstari wa 12 mwalimu.
Inasema
Maadui wawili hawakuwahi elewana, ikabidi wafanye handshake ili wamumalize.
Mwokozi wetu. Mtumishi, soma andiko.
Basi siku
Basi siku ile
ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki,
Herode, maadui wawili walipatana kwa urafiki.
maana hapo kwanza walikuwa na wadui wao kwa wao.
Maadui wawili wanakuja pamoja ili Yesu afanye nini?
Asulubishwe.
Kila handshake inafanyika duniani kuna kitu iko ndani ya hiyo nini?
Handshake
Hakikwangi nzuri. Sikiza, ina target watu wa nani?
wa Mungu.
Marekani ikaanza kurudisha mkono ambao walisimama kwa mfumo wa Kikristiano, ikaanza kuharibika. Ndio Mungu akasema wakati Roma itaingia Marekani, nchi zote zitapinduliwa, ikiwemo nchi yetu.
Pinduliwa.
Hebu sikiza mtumishi, Danieli 11 mstari wa 40, sikia.
Hii ni 41. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri,
Ataingia nchi ya uzuri Marekani, nchi nyingi duniani ikiwemo nchi yake.
na nchi nyingi zitapinduliwa. Ya Kenya.
Ndio naona Afrika zimechaguliwa nchi nne zifanye mfumo wa the New World Order, si ndio?
Order. Now
Juu kabisa Egypt, mali pyramid. Ndio naona COP20, nilikuwa COP 20 what?
27.
27. Baada ya corona hivi ikafanyika El Sheikh Egypt katika mlima Sinai, mahali amri zilipatia, wakaleta 10+1 commandment of climate what?
Patiano. Change.
Kuensure watu wanaondolewa katika mpango wa nani?
Wa Mungu.
Egypt juu. West Africa, Nigeria, Central Africa, Kenya, South Africa chini. Nchi ngapi?
4.
Lakini nchi imepiga hatua katika mfumo wa the New World Order ni taifa la Kenya. Sikiza nikuonyeshe maajabu hujaiona, wewe ni kukaa duniani tu. Pyramid hii ilikuwa inatengenezwa kwa mfumo wa isosceles equilateral triangle, inatumika na Freemasons na Illuminati, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Na juu yake wanaweka the all seeing Luciferian what?
I.
Jicho, si ndio?
Hey.
Lakini ile ni kuinua mfumo fulani, triangle. Wanaita upande huu, wanaita upande ule, 360 mviringo, si ndio?
Naam.
Na ndio ikawekwa katika logo ya Marekani. Ukiangalia hapa, ukichukua hii dola uistudy vizuri, ilipoanza kuwekwa hii dola ya Marekani, dunia ndio ina control dunia mzima. Dola ndio ina control kila mahali, si ndio?
Mali.
Sasa ikawekwa the all seeing Luciferian what?
I.
Mwingine anasema akiingia Marekani nchi zingi zitafanya nini?
Zitapinduliwa.
Ndio unaona sisi tukabadilisha system of education kwa haraka, si ndio?
Naam.
Ndio unaona ukichukua vitabu fulani, ukitaka njoo usome vitu, utaona vitu kwa dunia wewe mtumishi. Watu wakuja wasome kanisani. Tuko pamoja? Baadaye tukabadilisha pesa, ikasemekana pesa mpya. Mtumishi, pesa nini?
Mpya ya mtu.
Isiweke picha ya nani? Iwekwe rasilimali ziko katika nchi ili wajue nini mko naye ambaye inaweza kuwa exploited, inachukuliwa na nchi za nje, si ndio?
Naam.
Na ndio tukabadilisha pesa. Lakini wewe ulipochukua pesa huku isoma, ujue kwa nini kwa hivi na hivi. Na unajua wewe unatumianga pesa tu bila kuangalia.
Kuangalia
Lazima ingefanana na dola ya Marekani. Maana dunia inapangwa, ukienda Uganda haina haja kubadilisha nini?
pesa
Currency. Inakuwa ni pesa moja ina control dunia mzima.
mzima.
Inaitwa one world economic system, one world currency, one world religion, one world government. Ikaanza kupangwa kutoka Marekani.
Marekani
Yesu anasema kwamba lazima kila mmoja aanze kufanya mahesabu ya haraka. Kipindi cha mwisho Yesu anafanya nini?
anarudi.
Ndio tukabadilisha pesa. Ile njicho ilikuwa the all-seeing Luciferian eye, ikawekwa kwa pesa yetu, ndio hii hapa chini. Tuombe Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio ukiangalia pesa tu utaangaliangi features ziko kwa ndani ya pesa. Na unajua imefichwa huwezi jua, si ndio?
Naam.
Tukaweka vitu what we have. Nataka uweze kuangalia. Sasa unasema Marekani itaanza kufanya kazi kubwa ya mnyama wa kwanza, serikali ya roho.
Ya Roma.
Ufunuo 13 mtumishi 12. Tunamalizia sasa, twende nyumbani. Alafu kesho tunaangalia muziki. Kwa nini hakuna kurukaruka, hakuna kufanya vituko? Kwa sababu gani? Ni kuonyesha vyenye shetani alikamata watu kwa makanisa, akawafunga wakawa watumwa kupitia muziki.
Mziki.
Neno likapigwa knockout mtumishi. Hebu soma andiko.
Naye atumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza
Marekani itatumia uwezo wa serikali ya Roma.
mbele yake, naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake
Safi. Atafanya dunia mzima na wote wakao ndani yake.
wamsujudia mnyama wa kwanza
Atafanya watu waanze kuabudu serikali ya Roma, serikali ya Marekani.
ya Roma.
Ili aifanye ataifanyaje? Ndio naona Marekani na Roma wanafanya handshake kuunganisha dunia mzima ikuwe mahali moja na serikali moja inakuja hivi karibu.
Karibuni.
Soma kwa haraka.
Inasema ambaye jeraha lake la mauti lilipona, naye afanya ishara kubwa,
Safi. Sasa ili aunganishe dunia mzima waanze kuabudu Roma, lazima alete ishara na miujiza.
miujiza.
Ishara na miujiza zinaanzia Marekani. Ndio unaona ndio inatoa manabii wa uongo ambao wanakuja na nguvu za kumwagia watu na kuangusha watu mafuta ya upako, wanaanzia Marekani.
Marekani.
Ndio unaona manabii, lakini ili hao manabii wafanye kazi, wanaleta nguvu ambayo inakuja ishara ya miujiza kupitia muziki.
Muziki.
Hata manabii wa uongo kuanzia ili walete ishara ya moto kushuka kutoka mbinguni, walianza kucheza na kujikatakata. Hiyo ni kitabu kile mtumishi cha Wafalme wa Kwanza 18, enda usome nyumbani. Ndio unaona manabii wa uongo wanaleta hiyo nguvu ya kuangusha watu, roho ya kuangua watu katika mpango wa Mungu kuanzia Marekani kupitia muziki.
Muziki.
Angalia, ndizo roho zinakujanga kwa hiyo njia. Angalia, zinaanza kushika watu. Na mtu ambaye anaanza kupagawa, ndio Marekani inaanza kutoa manabii wa uongo ambao wanaanza kukuja kupitia muziki. Nitakuonyesha polepole. Ndio hata wengi wetu manabii wanajiita manabii Kenya, wamesafiri kwenda kusoma, wakirudi wanarudi na nguvu fulani ya kuanza kufanya watu kuanguka na sarakasi kanisa.
Kanisani.
Watu wanasema hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi wapi?
Kanisani.
Roho anaitwa kupitia muziki. Angalia. Angalia, anaanzia Marekani. Anaanzia wapi?
Marekani.
Roho zinashika watu, ndio pepo isha ambaye iko na manabii wa uongo. Naona Marekani kaanza kutoa manabii kama hawa. Mwaka uliopita mwezi wa 4 aliletwa na taifa letu la Kenya, si ndio? Anaitwa Ben Ini. Manabii kutoka Marekani ambao wana nguvu ya ushirikina wanatumia na wakaombea wachungaji wote wa nchi ya Kenya. Naona kutoka akuje huyu Kenya haijairudi kuwa vyenye ilikuwa kita.
Tamu.
Sikiza, anatoa nguvu wapi sasa? Weka sauti vizuri.
Share this moment with you. Every few years, I like to come and visit where Kathryn Kuhlman's body is buried. And it's right here. And I want to show you where Miss Kuhlman's body is buried. One of these days, a glorious day of resurrection.
Nasikia anasema kila mwaka anakujanga kwa hii kaburi ya Catherine, si ndio?
It's going to be a very exciting
Naam.
Na anakuja pale analala juu anapata nguvu, si ndio?
day that for all of us. But right here is
Naam.
Yaani anatoa nguvu kwa kaburi.
where Miss Kuhlman is
Kaburi.
Kwa kaburi. Sasa angalia, na ndio unaona anaonyesha watu mahali nguvu yake inatoka.
been laid to rest. See what it says, Kathryn Kuhlman.
Ndio hizo nguvu anakuja kuzitumia. Angalia nikuonyeshe mahali hizi nguvu zinatokea. Ndio hiyo nguvu anatumia sasa.
You may not understand this.
Na ndio unaona amekuja kubariki wachungaji.
I don't either.
Roho ya kishetani inaanzia Marekani ili unganishe mataifa kwa nguvu za kuangusha nani?
I don't either. But when the Lord talks to me, I obey him. It's just that
Watu.
Angalia.
simple. There's nothing more to it.
Zinaitwa roho za ushirikina ambazo zinakuja pokea receive fire ministry, zikaanza kuinuliwa kutoka Marekani.
Marekani.
Unaona amekuja mwaka uliopita Kenya ili kubariki wachungaji wa kuwe na nguvu.
The First Lady, just gentle, just play gently, please.
Angalia.
A little hush sound, please. The First Lady, when she came in Florida, she mentioned to me that the nation wants to repent for the way preachers were treated in the past.
Angalia, ndio unaona wanaombea watu, wanakuja kulisha watu nyasi, vituko manabii.
These pastors are mad. We are indeed in the last days.
Ndio nataka uweze kuona wakaanza vituko na sarakasi. Ndio unaona kuanzia mwaka wa 1960 mpaka 1969 yakabuniwa makanisa ya roho watatu wa kuangusha watu na kunena kwa lugha mbalimbali.
Mbalimbali.
Ndio unaona, na ukiangalia asilimia, mtumishi, nimesema nini? Asilimia 90 wa mama ndio wamejaa kwa hii makanisa, maana wanaenda na msisimuko, sio roho wa nani?
Wa Mungu.
Unaona mke wa mtu, angalia manabii kama wamejitoa. Marekani inatoa manabii wa uongo, wanaanza kukamata dunia mzima.
Wa uongo.
Mke wa mtu anaenda kuombewa. Huyo ni mke wa mtu, mtumishi. Hiyo ni kanisa, si ndio? Uniambie ni pepo gani mke wa mtu anaenda kuombewa kwa nia ya hii kanisa?
Kanisani.
Roho mchafu anafanya kazi kipindi cha nini?
Cha mwisho.
Ndio unaona wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali za kuangusha nani?
Watu.
Kuangusha nani?
Watu.
Kuangusha nani?
Watu.
Ukasikia mchungaji analipuka.
To touch you like lightning. Shalalalalalalalaba, sholololobo, sholololobo, shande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 , kagabababa, shalala. Jelelebo, katanama, yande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 , kakakakayandos. Zelelebo, riandanama, kete, kayentanana, yentanana.
Wakaanza kuleta manabii Lugha bandia za kunena kwa lugha mbalimbali, Wakinena huyo ni roho wa nani?
Mbalimbali. Wa Mungu.
Alafu anakuambia mitume waliahidiwa roho, lakini roho alipokuja waliongea lugha mbalimbali.
Mbalimbali.
Sikiza nikuonyeshe ukora na uende ulize mchungaji wako, na kama hutaki kupotea jitoe kwa Yesu uweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza inasemaje?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa mitume wote mahali pamoja, kukaja toka uvumi
walikuwako wote mahali pamoja, Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa pepo wa nguvu, ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Mitume wakijazwa roho walikuwa wamefanya nini?
Wameketi.
Teremka.
Ukatokea ndimi zilizogawanyikana
Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana Safi.
kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Endelea.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Wote, hakuna mtu alibaki, wote wakajazwa na nini?
Roho Mtakatifu.
Sikia.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Wakaanza kusema kwa lugha nini? Na hapo ndio wengi wamedanganywa.
Nyingine.
Eti nabii akiongea anakuambia riba saika kanta bila lugha za mbalimbali, si ndio?
Naam.
Anakuambia ni lugha za malaika.
Malaika.
Wakaanza kunena kwa lugha gani?
Mbalimbali.
Zingine, si ndio?
Naam.
Swali, mitume mlinena lugha gani? Hebu sikia andiko.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua,
Safi. Jerusalem ilikuwa kama mji wa Nairobi. Ilikuwa Yerusalemu watu wakikaa,
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Kumbe kila taifa chini ya mbingu ilikuwa Yerusalemu.
Yerusalemu.
Sikia.
Bali sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika,
Sauti iliposikiwa, watu wakakusanyika wakashangaa,
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Mitume waliponena kwa lugha nyingine, kila mmoja alisikia wakinena kwa lugha yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sikia.
Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hao watu wasemao si wa Galilaya?
Wakashangaa, wakaulizana, Wakaulizana, si mitume hawa ni Wayahudi? Tusome.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo?
Imekuwaje basi sisi tulio? Kumbe mitume waliongea lugha za watu waliozaliwa na nani?
Nayo.
Wewe umezaliwa na lugha gani?
Ya Kijaluo.
Lugha ya Kijaluo. Mimi nimezaliwa na Kimeru, si ndio? Mwingine Kikuyu, mwingine Kikamba, mwingine Kitaita, mwingine amezaliwa pia na lugha ya Kikisii.
Kikisii.
Kumbe mitume waliongea lugha za watu waliozaliwa na nani?
Nayo.
Sikia lugha zenye waliongea, teremuka.
Waparthi, Wamedi, Waelami na Mesopotamia, Wayahudi, Kapadokia, Ponto, Asia, Frigia, Pamfilia, Misri, Kirene na Rumi na Wayahudi waongofu, Wakrete na Waarabu.
Wakaongea lugha ya Kiparthi, wakaongea lugha ya Kiamedi, wakaongea Kielami, wakaongea Kimesopotamia, wakaongea Kiyahudi, wakaongea Kipadokia, wakaongea Kiponto, wakaongea Asia, wakaongea lugha ya Wafrigia, wakaongea lugha ya Pamfilia, wakaongea lugha ya Wamisri, Kirene Wakaongea pia Kiarabu.
Kiarabu.
Wakasemaje?
Tunawasikia hawa
Tunasikia hao wakiongea
wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Wakasikia na wakaelewa.
Wakaelewa.
Kumbe waliongea lugha za watu waliozaliwa na nani?
Nayo.
Swali nikuulize, nani alizaliwa na hii lugha?
To touch you like lightning. Shalalalalalalalaba, sholololobo, sholololobo, shandedededededede.
Kuna mtu alizaliwa na hii lugha?
Hamna.
Hakuna. Ni mchezo na sarakasi ya kuondoa watu kwa mpango wa nani?
Wa Mungu.
Ndio leo manabii ni wengi. Ndio naona kila mtu yeye anasema isha la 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 lolo lolo, si ndio?
Naam.
Huyu naye analeta yake, sikia.
Leke ya Mose, leta ya Neza,
Hebu sikia ya huyu kwanza, halafu niambie, maana inasemekana ni lugha ya nani? Ni roho anazungumza?
Anazungumza.
Kwani roho ananga lugha moja muweze kuelewa? Huyu akona yake, huyu akona yake, na kila mtu anadai ni roho.
Ni roho.
Mchafuko wa kiroho. Hebu sikia. Ya huyu inasemaje mtumishi? Sikia.
To touch you like lightning. Shalalalalalalalaba, sholololobo, sholo.
Huyu anasema insha la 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 sholololo, si ndio? Haya, sikiza huyo na yeye.
leke ya Mose, leta ya Neza, ripo ya Masanta, reta ya ba, reta ya ba, taya nesa ya ba, raya manderebo santa ya ba.
Umeona? Si wakae chini hata kama ni kutudanganya, waeke tu lugha moja ndio tuweze kuelewana.
Moja.
Hatuna muda mtumishi, tungeonyesha kwa nini hata leo wamama mimba zinatoka. Ningekuwekea video hapo ushangae vitu hujaiona. Hii vitu unaenda pokea receive, ukirudi mimba mtihani, si ndio? Umeng'ang'ana kupata watoto hakuna. Ningekuwekea uweze kuona vitu. Tafuta Mungu uweze kuokoa. Kesho nikiwa na nafasi mtumishi, kabla tuweke muziki tutaweka hiyo kitu ndio tuweze kuona. Kwa nini hata watu shinda zimewakamata ni hizi roho? Maana huyu ni shetani anafanya nini?
Kazi.
Umeanguka miaka yako yote, utaanguka mpaka lini bila Yesu? Ndio unaona mtumishi, watu leo mchungaji anakuambia hii ni nyumba yangu na ni duka yangu, huwezi kuja hivi hivi, si ndio?
Hivyo mzee.
Hey.
Hebu sikiza manabii uongo.
Hii kanisa kama utakuwa ukuji na sukari na majani na unaniletea 200 500 ya kukula, nitakufukuza huku. Huku hautakaa, ni ugothie.
Hallelujah.
Mimi kama ni baba yako huwezi kuwa unakuja kuniona mikono mitupu if I'm your spiritual father.
Unasikia?
Sitakubali. Kama mimi ni baba yako.
Dunia imeharibika na manabii wa uongo. Na ndio unaona wanauzia watu kila kitu. Wana roho bandia, wana roho nini?
Bandia.
Roho nini?
Bandia.
Turukaruke video mtumishi. Nini hufanyika kila siku Jumapili mwalimu wangu, si ndio?
Hey.
Unajua unakuja mhubiri anasema nimeonyesha kuna mama ako upande huu, ako na ugonjwa wa arthritis, si ndio?
Naam.
Mwingine ako upande huu ako na shida fulani, si ndio?
Naam.
Unasema, oh, mhubiri kumbe umejua kweli wewe ni mtu wa nani?
Wa Mungu.
Sikiza ukora wa hubiri kanisani unapocheza na imani.
Pengine hata anampatia maombi ya kuomba na yeye anaomba na wale wengine wanaomba kwa sauti, lakini kuna wale wanachukua bag, watapiga picha kitambulisho ya huyo mtu, wapige pengine makadi za hospitali, details za documents zenye ziko kwa bag, alafu atachukua tu hata akiwa hapo nyuma, kwa sababu imepigwa picha. Sasa yule amesimama hapo, sasa atamuonyesha, maana kichwa huyo mama iko hapa. Sasa yeye ataanza kumwambia, kwa mfano, wacha nikuonyeshe mfano vile tulikuwa tunaifanya hiyo unabii wa uongo. Kwa mfano nitasema kama mimi ni mnabii wa uongo, nimemwombea, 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 alafu nimwambie na ninasikia Roho wa Mungu akinieleza jambo fulani, kuna shida ilianza kupigana na maisha yako 1984. Ni nini ilifanyika 1984? Kwa hivyo ni ID nimeshaona.
Alizaliwa.
Alizaliwa 1984. Kwa hivyo ataniambia nini? Mchungaji, hiyo ndio mwaka nilizaliwa. Hajui hata akiwa hapo. Maana hana hiyo, what you don't know is too big for you. Hana hiyo knowledge ya juu ya kwamba ati kwa bagi yake kuna mchezo unaendelea. Na nimwambia hapo ndio shida yako ilianzia. Utaenda ufanye investigation, lakini nikiwa ninaomba nimefunuliwa ya kwamba kuna watu walikuja wakakushika, na baadhi hapo kuna nyanya mmoja mchawi sana. Ninamuona amejifunga kitambaa nyekundu na vitambaa ingine ya nyeusi kwa kichwa, na huyu ndiye alikushika na hiyo kitovu yako kama haijapona, kuna uchawi alipaka kwa hiyo kitovu yako, na ndio unaona hata ndoa haiwezi kasimama.
Ndio naona shetani amefanya karata na maisha yako muda mrefu sana. Na lazima ukuje kwa Yesu. Lazima ujiamulie na familia yako liwe liwalo. Lazima nitembee na imani ya kweli. Angalia. Unajua mboga zikiwa na wadudu, si ndio unaenda kufanya spraying mwalimu wangu?
Naam.
Lakini angalia leo dunia watu sijui tutasaidia watu. Sijui kama mnanielewa watu wa yavyo. Kipindi cha mwisho shetani ameamuka na wewe lazima uamuke katika usingizi wa kiroho, tafuta Yesu uokolewe. Angalia, mchungaji ana spray watu. Eka hii video ianze mtumishi. Finya hapo.
Apate kuzalisha uwezo usio wa kawaida juu yako, ili ukupe kushinda yale yote yaliyokuwa yanashindana na wewe, ukupe kuyavuka yale yote yaliyoapa ya kwamba katika hayo hautavuka wewe. Kuna milango inatokea mbele yako, kuna nuru inatokea mbele yako, kuna ushindi unatokea mbele yako.
Watu wamefanya mimea ndani ya kanisa ya kipindi cha mwisho.
Kanisa.
Yesu anasema, tunasikia. Angalia sauti nyingine mtumishi. Watu wanasema ni sauti za nani? Za malaika, si ndio?
Za malaika.
Nafikiria tulionyesha kunena kwa ndimi mtumishi, sirudii hiyo kitu leo maana tulionyesha siku fulani, si ndio?
Naam.
Angalia lugha nyingine hapa. Huyo ni roho anafanya nini? Ni roho anafanya nini?
Anafanya kazi
Vituko na sarakasi mtumishi. Sina muda kuweka Papa John pesa, masaa imeenda mtumishi. Nione huyu ndiye mhubiri mwingine anaambia watu alipelekwa mbinguni akaona wanawake wanavaa suruali ndogo na wanaume wanatembea na briefcase za pesa.
Za pesa.
Hatuna muda kuweka uone venye dunia leo imedanganywa watu. Nataka kumalizia na hizi video maana huyu amepiga vyombo vya habari, lakini nataka kuonyesha manabii wako wa uongo wa Kora wamefanya kazi kubwa na wanashirikiana na serikali ya Roma kuensure utafika kwa ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Ufalme wa Mungu. Kazi yake ni kukamua, atapora kila kitu uko nayo mpaka urudi kwa mchanga ulale bila tumaini. Lakini Yesu anakuambia njoo kwa Yesu, anza upya na Yesu maisha. Hebu angalia, cheza hii video mtumishi.
Idara ya polisi imeanzisha uchunguzi dhidi ya kanisa la mhubiri anayekumbwa na utata David Owuor pamoja na umiliki wa baadhi ya mali za kanisa hilo. Kwa mujibu wa polisi, uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na nyumba kadhaa hapa Nairobi zilizodaiwa kutwaliwa kwa njia tata na kanisa hilo. Haya yanajiri huku wahubiri wa kanisa hilo la Owuor wakijitenga na tuhuma za kunyakua baadhi ya mali za wakili Jane Muthoni. Swali ni je, Mhubiri huyu ambaye alikuwa mwanasayansi kwa wakati mmoja ni nani haswa?
Hebu pause kidogo, finya hapo.
Hakuwa na
Ninaona Awori akianza hakuwa hata na mandevu, si ndio?
Hey.
Lakini wewe unajiuliza mbona hawezi nyoa ndevu? Unajua nyinyi mnakaa tu ni kukaa duniani tu. Mungu anasema usitembee kama kipofu, si ndio?
Kipofu.
Alikuwa mwanasayansi akasomea Marekani, babake akiwa kiongozi wa serikali, si ndio?
Naam.
Alipopata nguvu huko akakuja, ndio unaona sasa akaanza. Ndio kiingia atakwambia nimeomba na Mungu anawaletea mvua wiki inafanya nini?
Inayokuja.
Ashasoma. Ni mtu anasoma hali ya anga na kuelewa, maana ni mwanasayansi, anajua onset ya mvua ni wakati gani. Alafu watu wanatembea kwa barabara na nguo refu. Oh, nabii wetu, Mungu wetu, si ndio? Hata uvae nguo refu, uvae nguo nani?
Refu.
Imaanishi hiyo ni utakatifu. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Hey.
Hebu soma kitabu cha Waebrania kidogo. Cheza hii video tu akifungua hilo andiko. Cheza video.
Niko pale.
ushawishi wala kufahamika na wengi zaidi ya miaka 15 iliyopita. David Owuor aliyezaliwa mnamo mwaka 1966, babake akiwa mfanyikazi wa serikali wakati huo kutoka kijiji cha Goma eneo la Bondo, lakini maisha yake yalikuwa kimya alipokuwa mwanasayansi.
The Lord has been talking to me about his second coming now. He's talked to me for a long time now, beginning 11th of November 2003.
Maisha yake ya awali hadharani yakimwonyesha akiwa hana ndevu wala masharubu, lakini akionekana akihubiri katika eneo linaloaminika kuwa mji wa Nakuru mnamo mwaka wa 2004.
Yeah, tumeshakuwa watu wenye dhambi sana hapa Kenya, si ndio? Unafahamu hiyo?
Na miaka mitano iliyofuata, Owuor aliyejitaja kuwa nabii alijenga ufuasi wake huku umaarufu wake ukiendelea kukua na hata kuwatawaza wanasiasa majukwani kama aliyekuwa wakati mmoja mbunge wa Bomet Nick Salat. Lakini haikuwa hadi Mei mwaka 2009 ambapo alizua mdahalo wa kitaifa alipomweka hadharani kiongozi wa ODM Raila Odinga kwenye maazimio yasiyo kawaida ya imani na msamaha.
Pause, pause, pause. Pause video. Hizi ndizo roho. Ndio unaona hautaiona kanisa la Roma, kanisa Katoliki likifanya crusade.
Crusade.
Hautaiona. Wanaoifanyia kazi ni hawa. Ndio wamewekwa ili kuensure watu wataisoma Biblia na kuielewa.
Kuelewa.
Hebu sikia. Mungu anasema roho za miujiza ndizo roho za nani? Za mashetani, si ndio?
Shetani.
Na zinaanzanga na kina nani kabla zifikie raia wa kawaida, si ndio? Ufunuo 16:13, sikia.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Nikaona roho tatu za uchafu zikitoka na sikia. Sikia.
Hizo ndizo roho za mashetani
Hizo ndizo roho za mashetani zinafanya ishara,
zifanyazo ishara zitokazo na kuendea ufalme wa ulimwengu wote.
zinaanza na viongozi wa serikali, baadaye zinakamata raia.
Serikali
Ndio unaona lazima zianze na viongozi, si ndio? Unaona akaambia watu juzi, mwalimu wangu, yeye ndiye aliumba dunia. Alikuwa anashikilia dunia yetu, anaishika, anaiweka vizuri mahali inafaa kufanya nini?
Kukaa.
Sikiza kidogo, cheza hiyo video tumalizie na hizi.
Even over a nation, even upon the whole earth.
You don't know.
Hamjui, ni ya ajabu.
It is tremendous. Today is when I wanted to share with you people
Leo hii nilipotaka kushiriki pamoja nanyi nyie watu,
how he took us up there
alitupeleka pale juu,
and then he created new planets
kisha akaumba sayari mpya
and the whole solar system.
na mfumo wa jua wote.
And that prophecy I gave at Utawala some many years back.
Na huo unabii niliupeana Utawala miaka mingi iliyopita.
Thank you, Senior Legal Counsel Kimani Watenga.
Asante wakili wa ngazi ya juu Kimani Watenga.
So, and then after the planets, after we, listen, I wanted to reach that part with Zechariah and then I bring it up.
Hivyo basi, nilitaka kufikia hiyo sehemu na Zekaria alafu kuileta.
After we created those planets,
Baada ya sisi kuziumba hizo sayari, kisha
then we were putting, I was holding to put them in their orbit and on their matrix.
nilikuwa nashikilia kuziweka.
You can imagine how big their hand one can be.
Alikuwa anashikilia dunia akifanya nini?
Akiumba.
Ndio maana anaambia watu Mungu akikuja ananiambia my Lord. Eti Mungu anamwambia nani?
Mungu anaita Owuor my Lord.
Kidogo. Weka hii video kidogo tu.
Wa Bwana,
Ndiyo.
I wanted you to meet him.
nilitaka mkutane naye.
Thank you for carrying Musichoke. Musichoke.
Asante kwa kubeba, msichoke.
Musichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
Msichoke, muongeze mtu mmoja pale wasichoke.
I tell you,
Nakwambia,
I wanted you to meet the mighty prophet of the Lord.
nilitaka mkutane na nabii mkubwa wa Bwana.
And when the Lord comes to speak with him,
Na wakati anapokuja kunena naye, Bwana anakuja kunena naye.
What? Karibu nikuchape na microphone. When the Lord comes to speak with him,
Wakati Bwana anakuja kunena naye, Baba katika ndoto anapokuja kwake, kila wakati anamuita,
the Father, in the dream, when he comes to him, he always calls him. He calls him, my Lord,
anasema Bwana wangu, Bwana wangu.
my Lord.
Eti Mungu Baba akikuja kwa Owuor anamuita nani?
My Lord.
My Lord. Na ndio nataka uweze kujua, ukitaka kujua nabii wa uongo, soma Biblia. Soma nini? Biblia, si ndio? Hebu sikiza, leo nabii, maana inasema roho za manabii utii manabii.
Manabii
Vyenye manabii walikaa ndivyo manabii wa siku za mwisho wanafaa kufanya nini?
kukaa.
Kukaa, si ndio? Hebu sikiza hili andiko. Leo Ezekieli akiinuka kuna shida kati ya manabii walioko duniani leo, si ndio? Ezekieli 5:1, sikia.
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi ujipatie,
Nawe mwanadamu ujipatie panga mkali. Nabii wa Mungu alikuwa anyoe,
ukaupitisha juu ya kichwa chako na ndevu, kichwa, ndevu.
nabii alikuwa anyoe kichwa ya kwanza, ya pili. Lakini nikwambia, kutaka kujua ukora wa manabii, soma Biblia. Soma nini?
Biblia, Biblia
Soma nini? Ndio nimekuambia kuvaa nguo refu haimaanishi wewe ni mtakatifu. Mtumishi. Ndio unaona juzi ameambia watu wamesikia tarubeta ya Bwana mtumishi. Tarubeta ya nani?
ya Bwana, ya Bwana itapigwa,
Tarubeta ya nani? Na anajua venye itapi. Hata wewe nataka ushangae na mimi tunapomaliza. Nikikuambia shetani anafanya kazi, amuka uweze kuokolewa. Unaposikia Yesu anakuita na umeshawishika, umeona ukweli, leo lazima upige hatua, ujiandae kwa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Cheza hii video kwa haraka.
Maandiko 22 ya kuyasoma.
Plus 5 more, 27.
Tena kuongezea 5 basi ya kuwa 27.
But we will manage, right?
For the Lord himself
For the Lord himself
shall descend from heaven with a shout,
shall descend from heaven with a shout,
with the voice of the archangel,
with the voice of the archangel,
and with the trumpet of God.
and with the trumpet of God.
And the dead in Christ shall rise first.
And the dead in Christ shall rise first.
Then we who are alive and remain
Then we who are alive and remain
shall be caught up together with them in the clouds
shall be together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord.
And so shall we ever be with the Lord. So you see that now. That is the event here.
Hilo ndio tukio hapa.
That is this vision here, January 15th,
Hayo maono hapa Januari tarehe 15.
when they were lifted up to enter.
Walipoinuliwa juu kuingia.
He that speaks with you
Yeye anayezungumza nanyi
has already heard the voice of the archangel
tayari amekwisha sikia sauti ya malaika mkuu na amri ya Mungu.
and the command of God. I have heard the throne announcement.
Nimesikia tangazo kutoka kwa enzi.
So I know each and every word. I know each and every word. They are playing around with the microphones here.
Na hivyo basi najua
I know each and every word. Yeah, don't play around, please. I beg you, because I'm really fading off right now, my strength. He that speaks with you here,
yeye anayezungumza nanyi hapa
he has heard every word
amesikia kila neno
that the archangel will say on that day.
ambalo malaika mkuu atalisema katika hiyo siku,
Even the trumpet of God.
hata tarumbeta ya Bwana.
Now I will present the way the trumpet will sound for the first time globally on TV.
Sasa sikiza tarubeta ya Bwana italiaje Yesu akirudi.
Sasa nitawasilisha jinsi ambavyo hiyo tarumbeta italia kote kote katika ulimwengu kote kote.
Sikia.
I'll present it for the first time.
Nitaiwasilisha kwa mara ya kwanza.
The trumpet will sound in the sky
Tarumbeta italia katika anga namna hii.
like this. That is how the trumpet will.
Eti hiyo ndio tarubeta ya nani?
Maandiko 20.
Hiyo ndio tarubeta ya nani? Ya Mungu venye itafanya nini?
itapigwa.
Sasa kwa nini hao manabii wainuke mwalimu wangu, si ndio? Kitabu ni kile cha Yeremia kwa haraka 23:21. Tumalizie pale. Kwa nini hao manabii wako? Kwa nini taifa la Marekani linaleta nguvu kubwa kuensure kila mahali dunia mzima lazima turudishwe katika himaya ya nini? Ya serikali ya Roma. Na hapo ndio kutakuwa na siku moja ibada itakayokuwa inapinga imani ya Mwenyezi Mungu, sabato yake. Kutakuwa na serikali moja, kila kitu inakontroliwa, shetani akiwa dereva.
Lakini Yesu anatafuta waaminifu. Kwa sababu gani? Hebu sikiza hili andiko linasemaje.
Inasema lakini kama wangalisimama katika baraza yangu,
Kama watu wangesimama katika baraza ya Mwenyezi Mungu,
ndipo wangalizikazisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya
Teremka. Mungu anatamani ya kugeuza uache njia zako mbaya na uovu wa matendo yako.
na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu,
Sasa anakuambia yeye ni Mungu aliye karibu, hauhitaji nabii ndio ufike kwa Mungu.
asema Bwana.
Anasema mimi ni Mungu niliye karibu, safi, na siko mbali ya kwamba siwezi kusaidia wala kukuokoa.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Maliza andiko.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasini simuone?
Ni swali Mungu anauliza, unaweza jificha mahali Mungu asikuone?
Asema Bwana.
Mungu anasema hivi,
Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
mbingu imejawa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, asema Mwenyezi Mungu.
Asema Bwana. Nimesikia waliosema manabii
Mmesikia vyenye manabii wamesema kipindi cha mwisho, wanatubia uongo kwa jina la nani?
wanaotabiri uongo kwa jina langu la Mungu, wakisema nimeota ndoto, nimeota ndoto,
Sikia, wanaambia watu nimeota ndoto, nimeota nini?
ndoto.
Safi.
Je, mambo haya yatakuwa katika mioyo na manabii
Mungu anauliza mambo haya manabii wanafanya itakuwa katika mioyo yao hata lini?
wanaotabiri uongo hata lini?
Safi.
Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kuwa
Endelea. Safi. Manabii kazi yao wamedhani ya kuwa
watawasaulisha watu wangu jina langu
watasaulisha watu jina la nani? La Mungu amekuja kuinuliwa.
la Mungu
Ili lazima tuache ukora wa manabii. Kwa sababu gani? Kipindi cha mwisho Yesu angetamani utakatifu wake udhihirishwe maishani mwako. Umeona kweli Yesu nimedanganywa, na umeelewa kweli. Hata mimi nimekuwa victimized wa hizi vitu, nimeteseka kwa muda mrefu, lakini nasema kama wapendwa walitetea ukweli kiasi cha kufa kwa sababu ili niweze kufikishiwa ukweli huu, hata na mimi niko tayari kutetea. Kama ni ombi lako, simama kwa miguu yako miwili. Ni ombi lako, Yesu nisaidie, hata nami ningetamani kutetea ukweli wa Biblia. Ijapokuwa wengi walikufia, umekufa, wamekufa ili ukweli unimfikie. Na ndio maana Paulo anasema umeandikwa. Wakorintho wa kwanza 10 mstari ule wa 11 inasemaje? Ningeomba kila mtu aliye huko karibieni tuweze kuomba pamoja. Pigeni hatua. Karibieni mlio huko kwa viti. Mtu yote asiende, usio mkutano wa siasa, njooni tuweze kuomba. Tumebakisha kesho tu tufunge mkutano. Lakini umeona ukora wote wa shetani, tumefunua kila kitu. Nini takuzuia usipate uzima wa nini?
wa milele.
Lazima leo tuweze kuamua. Soma andiko linasemaje?
Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Mambo haya yameandikwa yaliwapata wao waliokufia Biblia, walioteseka wakiuawa kwa jinsi ya mifano, na imeandikwa ili nionye mimi na nani, ituonye sisi
yakaandikwa ili kutuonya sisi na wewe tuliofikiriwa na misho ya zamani zamani.
tuliofikiriwa na misho ya nani. Ujumbe huu umeandikwa ili utuonye sisi, na umekuja unakuonya wewe, na inasema sio wa kukustua. Warumi 15 mstari wa 4, mtumishi.
Unasema kwa sababu yote yaliyotangulia kuandikwa
Yote yaliyotangulia kuandikwa ili ujumbe wote umeandikwa ili unifundishe mimi na wewe na faraja
yaliandikwa ili kutufundisha sisi, kwa zaburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini.
tupate kupata tumaini. Yesu anasema amefanya yote, lakini anasema angetamani ya kuokoe, maana hivi karibuni shetani anaenda kumalizwa na wafuasi wake. Ahera na moto wa jehanamu umewekwa kwa sababu ya shetani na malaika zake. Kuingia motoni ni kwa hiari, lakini Yesu angetamani akunasue jioni ya leo. Unasema nimejua ukweli, nimeona ukora wa shetani kwa hizi wiki mbili, ningetamani nimshinde. Na niko hapa, ningetamani nijiunge, nitembee na kikundi hiki, na hata ikiwezekana kwa njia ya ubatizo. Inua mkono vizuri. Barikiwa ndugu, piga hatua. Karibia, karibia, usiogope. Kuna wale watu tumekuwa tukijitoa wa ubatizo, kama mko leo karibieni. Barikiwa sana ndugu. Kuna mwingine? Tunataka kuomba. Wacha nione kwa ishara ya mkono ni wangapi wamebatizwa. Ubatizo, ubatizo wa maji mengi. Mungu amani awabariki. Wapendwa, tumebakisha kesho. Lakini niliye na nimekuwa nikisikiza nikiwa nyumbani, nimesikiza nikiwa biasharani, nimesikiza nikiwa barabarani, na nimeelewa sauti ya Mungu. Wengi ambao wamekuwa wakijitoa, japo hatujawaona wengine kutoka juzi, lakini bado wako. Sabato ijayo kuna ubatizo. Na ningetamani watu wa Mungu waweze kuelewa na kujua kweli. Tutamalizia kwa hii kiwanja, tutakuwa na ibada hapa. So fika asubuhi na nguo mbili, yenye umevaa na yenye utatoa ukitoka ndani ya maji, Ili tuweze kuanza chapter mpya ya maisha Yesu akituongoza. Tutashinda. Wamama mliokuwa pale mnasikiza mkiuzia watu mandazi, wengine kwa duka, wengine kwa kinyozi M-Pesa, wengine kwa nyumba pale tunaona kwa dirisha. Yesu awabariki na awazidishie mema. Lakini jueni kitu moja, ijapokuwa nimesikia ujumbe huu wote na kama utaniokoa itakuwa ni pigo kubwa sana. Kuna wengine watasema sibatizwi Sabato, lakini ningetamani niendelee kujifundisha. Unakaribishwa pia na wewe, maana usio mwisho. Yesu angetamani anapokuja kupiga tarubeti ya mwisho akichukua wapendo wao, ukuwe mmoja wake. Sasa ni wajibu wako mahali popote uliko, hebu fanya uamuzi, ng'ang'ana, piga magoti, mulilie Mungu, nisaidie ili niweze kufanya uamuzi wa busara, nisije nikafanya kazi miaka yangu yote, lakini Yesu aseme ondoka kwangu sikukujua. Na ulikuwa na nafasi ya kusimamia kweli uweze kuokolewa. Wengine wetu hati tumekuwa tu ni wakuja kanisa tu, tunakuja kanisa tu ilivyo kawaida, maisha imekuwa kawaida, lakini unaomba nafasi moja kama Samson, Mungu nipatie nafasi moja niweze kuangusha misingi hizi pira mbili za ukora zimeletwa duniani ili nisimamishe ukweli wako. Umekuwa kanisani lakini maisha haijakuwa sawa, pia na wewe Yesu anakuita. Lazima uanze chapter mpya, na ndio maana Yesu anatuita sisi wote. Na kama umesikia hii sauti, kesho ndio siku ya mwisho, njoo tuweze kuangalia uimbaji unafaa kuimbwaje, na mpango mkubwa shetani ameleta ili kuondoa watu katika neno, akaleta muziki. Ndio maana ibada imejaa muziki, neno la Mungu limepigwa kando. Leo watu wanataka mahali wanafurahisha nafsi, lakini wataki mahali wanajengwa kiroho kwa ajili ya uzima wa milele. Kesho ndio siku ya mwisho, karibia ili tuweze kusikiza zaidi, tukikukaribisha kwa sabato ya Mungu. Mungu amani awabariki, awazidishie mema, tunaomba. Baba na Mungu ishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe uliye wa upendo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umetulinda ukatuongoza, umetuonyesha ukora wa shetani, lakini unatuambia Wakorintho wa pili 2:11, shetani asije akapata kutushinda tena, maana hatukosi kuzijua fikra zake. Umejifunua na ukajidhihirisha. Wana wako wangetamani ushindi, wafanyabiashara wa hili eneo wangetamani kutembea nao, wakaaji wa hili eneo wangetamani kushinda ule mwovu shetani. Yesu apatie nguvu. Wengi wameona ujumbe huu kama matukano, wengi wameona ujumbe huu kama wanaingiliwa, na wengi wameona ujumbe huu uzima wa milele ukidhihirishwa kwako. Ndio maana kuna wale wazee, vijana, akina mama wamekuwa wakijitoa, wakijiandaa kwa ajili ya ubatizo. Yesu ashikilie mahali walipo, wasije wakakamatwa na dunia tena wakakusahau. Unatuambia tusiige ya dunia, tusitamani dunia, bali tukutamani wewe. Tunaweza fanya kazi milele, lakini tukose uzima wa milele. Na ndio maana Yesu unatuita tena, unatulilia jioni ya leo ya kwamba ukisikia sauti usifanye moyo kuwa mgumu. Hebu zidi kuandaa wapendwa wako, wana wako, mbegu ambayo imepandwa. Kuna wengine wanaweza kuja waimwagilie maji, wengine waanze kuipalilia, na kuna kipindi Mungu unaandaa mbegu zingine zitakuja kuvunwa. Yesu tunaomba kwamba ile kikundi cha watu wote hebu waandae, ili ya kwamba mwisho wa yote Kristo jina lako lizidi kutukuzwa. Tunapoenda nyumbani, tembea nasi, tulinde, utuongoze. Asante Yesu kwa kushikilia mkutano, kwa kutupigania, pia kwa kushikilia mitambo na kuonekania wapendwa wa hili eneo. Walinde na wahifadhi. Tukiombea dunia mzima kwa jumla, shikilia upepo ambao shetani anajaribu kuleta wa kuzuia kazi yako isiendelee. Tupatie muda kidogo, ndio kila mtu akuwe amesikia ujumbe ndio kwa ushuhuda. Mwenyezi Mungu pia shikilia nchi yetu, ipatie amani. Viongozi wasaidie waweze kuongoza jinsi inavyokupendeza. Nasi tunaongozwa tupatie kujua ya kwamba ni siku za mwisho, tuamue kutembea nawe. Jina lako litukuzwe unapobariki hata kanisa lako, unapozidi kulipigania duniani. Umetembea nalo ukilipigania na litazidi kusimama. Jina lako lizidi kutukuzwa leo hata milele, na tutakionana kesho kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jina lako litazidi kutukuzwa milele. Kijana aliye mbele hapa, Kristo amejitoa, ameamua lazima atembee nawe. Mkumbuke na familia yao. Yule mzee aliyekuwa anakuja na yule mzee mwingine pia nao waonekanie mahali walipo, wasije wakafungwa tena na mwovu shetani. Vunja hiyo ngome ambayo imekuwa ikiwatawala na uwafungue kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Yesu kwa upendo wako. Asante kwa kutulinda, kutuhifadhi. Katika Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mungu amani awabariki. Salimia mwenzako, amani ya Bwana.